Lakini kilimo cha mjini.
Umoja wetu ndio nguvu yetu,
Barabara si hapa. Wazo la kwa nini imekuwa kwa ajili ya maafande wetu ni baada ya kuwa na mkutano. Niliitisha mkutano wa kuongea na wapiganaji wetu, kujua matatizo yao, wanaonaje, wangetaka nini serikali wafanyie, na mambo mengine ambayo ya kurekebisha, tulikuwa tunarekebishana. Lakini wakatoa wazo kwamba sisi nikauliza watu kwa nini hamkai Kibaha? Akasema hatukai Kibaha kwa sababu hatuna mahali pa kukaa na tusingependa kuacha kupanga hata nyumba za kupanga wakati mwingine za watu kama 400 hapa Kibaha hamna. Kwa hiyo nikasema okay, nifanye nini? Akasema viwanja vipo lakini bei kubwa. Kwa hiyo tungepata viwanja bei nafuu tungeweza kukaa. Kwa hiyo nikaamua sasa kuanza kuchakata kutafuta nani mwekezaji mwenye eneo kubwa anayeweza kunisaidia, ambaye akauza akawasaidia hata kwa robo tatu bei, nusu bei. Basi tukapata. Mwanzo tulikuwa tumefikiria upande wa Kibaha mji kule upande mwingine, lakini kukatokea kuonekana kwamba hilo eneo haliwezi kuwatosha, na sisi tulikuwa tunataka wakae mahali ambapo wataenjoy baada ya uzee wao, kwamba sisi tulikuwa mahali fulani na sisi ni retired, tuko eneo ambalo liko safe, na kwamba wakiwa hapa ni salama kwa ajili ya viwanda na kwa ajili ya watu wenyewe. Kwa hiyo wananchi, nimewaza hivyo, au ndugu zangu, rafiki zangu, niliwaza hivyo kwa ajili ya kutimiza kazi yangu juu ya wafanyakazi wetu. Namna ambapo nilipopeleka ombi langu, kampuni yao ilikubali kwamba tuko tayari kutoa sehemu kwa ajili ya jeshi letu la polisi. Na kusema kweli nilikuwa nina deni, nilikuwa sina amani. Kasema ikatokea siku moja labda Mheshimiwa Rais akanihamisha na sijamaliza hili deni, nitarudiaje kuambia yule aliyepo kwamba nina hitaji eneo? Lakini nashukuru kwamba leo imetokea, bado nipo nikiona kwa macho yangu na kwa eneo tulivyoliona zuri sana. Tumpigie makofi ndugu zetu waliokubali kutuuzia.
Pasha, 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 pasha kwa ndugu zetu waliokubali kutuuzia eneo lao. Panda up. Umoja wetu ndio nguvu yetu, nguvu yetu ndio umoja wetu.
Asanteni. Na sio kwamba ukilinganisha na uhitaji wa watu kwenye eneo kama hili, ni eneo ambalo liko hagali sana, lakini kitendo cha wao kukubali kutuuzia nusu bei au robo tatu ya bei ni kwa namna ya pekee kuona kwamba hata wao wanajali jeshi letu la ulinzi.
Lakini pia nilikuwa naogopa kujitokeza tokeza kwa sababu nimemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akisema wilaya yake kwa maana ya Kibaha na Mlandizi.
Nafuta kauli
Nikasema sisi tutajificha lakini tutapata viwanja tu. Kwa hiyo nitoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa kweli ni mashahidi kwamba kwenye eneo letu la mkoa wa Pwani tuna migogoro mingi sana ya ardhi. Migogoro ambayo leo unapata kiwanja, kesho unakuta kuna mtu anasema nimeuziwa kwenye kiwanja hicho hicho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usione kwa nini tumetoka Bagamoyo, ni kwa sababu tuna shida, kuna matatizo mengi. Yaani kuna utapeli ambao tunapambana nao kama jeshi la polisi, na ni vizuri ukapata kiwanja ambacho kina assurance kama viwanja hivi ambavyo tumevifuatilia leo hapa. Kwa hiyo ninaamini kwa Bagamoyo tumekuja wachache, ninajua askari wangu watakuja wengi sana. Ninaamini kabisa tunaweza tukawa na kambi kubwa ya polisi katika eneo hili. Kwa hiyo nikutoe hofu kwa sababu tutawaelimisha askari wetu umuhimu wa viwanja hivi na kwamba vitakuwa ni viwanja ambavyo havina migogoro.
kabisa.
Baada ya hayo machache, niwashukuru pia kampuni na niwahamasishe askari wenzangu wapiganaji Hii ni opportunity kubwa sana, tuichangamkie. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, muda aliyoutumia, kwa sababu hii ni mimi nasema ni nje ya kazi, tuthamini huu muda wake aliyoutumia kwa sisi kuunga mkono kuhakikisha kwamba viwanja hivi tunavichangamkia haraka.
Shukuru sana mwekezaji wetu kwa kulijali jeshi la polisi, na hata vitakavyowekwa hapa, jua kabisa kwamba hata ukitembea wapi walinzi unao, kwa sababu sisi huwa tunalinda usiku na mchana, tunapokezana, anatoka huyu anaingia huyu, kwa hata Masai hapo usimweke kabisa, na doria itafanyika tu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nadhani tu hayo maombi yote uyapokee, na sisi kama wapiganaji wako tumelipokea, tutaliangalia kwa macho yote mawili.
Bwana Julian Kadri, na ningependa kuanza kwanza kwa kutoa shukrani ya dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kibaha kufika hapa leo kwenye eneo yetu ya mradi wetu wa Kivulini Estate Kibaha, ambao leo tumefika naye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili kuja kuangalia site location ya mradi. Ni mradi ambao tunatarajia kuwa kitovu mpya kwa mji wa Kibaha, na ni mradi ambao kwa kweli tuliunda kwa ajili ya kuangalia matumizi na wito mkubwa wa wananchi kuwa na maeneo ambao ya makazi pamoja na biashara yaliyopangwa na kupimwa ili watu wajipatie maeneo mazuri kwa bei nafuu kabisa. Tulipata wito pia kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba katika hii mradi kulikuwa kuna wito kutoka jeshi ya polisi ya Tanzania, na kwetu sisi ilikuwa ni fursa kubwa sana kusema kwamba tuwape na wao nafasi ndani ya huu mradi kujipatia viwanja. Lakini pamoja na hiyo tulijitahidi sana kama wazalendo kumuunga mkuu wa wilaya mkono kwenye kusema kwamba polisi watajipatia viwanja huku of course kwa bei nafuu zaidi. And kuna hiyo program ya kusema kwamba tuwaandalie viwanja karibia 400 kwa ajili ya wao kuweza kuchukua kwa 50% ya value ya hivyo viwanja. Na zaidi kuongelea mradi zaidi, huu mradi uko Zegereni, maeneo ya viwandani Zegereni, ambao ni Visiga Kibaha, ambao tunategemea huu mradi utakuwa ni mradi wa kuunganisha Visiga Kibaha pamoja na Mlandizi.